Another trending news ni Konde Gang for everybody. Harmonize, CEO wa Konde Music Worldwide, amethibitisha kauli yake ya new collaboration kati ya yeye na msanii kutokea Korea ambaye ni dada yetu Silly, na tumeweza pia kuona pia screenshot ya mazungumzo aliyokuwa akiyafanya kati ya yeye pamoja pia na dada yetu Silly. Huyu ni mwanamuziki lakini pia ni mwigizaji ambaye pia ameshafanya movie tofauti tofauti na hata pia nyimbo zake tumeshazisikia. Everybody knows kabisa kuhusiana pia na interaction ambayo anayo dada yetu Silly katika nchi yake ya Korea. So kama ni kweli ambacho Harmonize ameweza kukizungumza na kuthibitisha kwamba muda wowote na saa yoyote collaboration kati ya yeye na dada yetu Silly inaweza ikatokea. All the best, na kila mmoja anamtakia kila laheri katika mafanikio yake na mziki wake ambao umekuwa ukitarajiwa kuendelea kukua miaka na miaka. So kwa hii taarifa ambayo imeweza kuwagusa haswa kwa wale mashabiki wa Konde Music Worldwide, licha ya mashabiki kususa, lakini tunaendelea kutoa taarifa za wale wadau ambao wanaendelea kusapoti harakati za Harmonize lakini pia na wasanii mbalimbali. Japokuwa kwa hivi sasa kuna changamoto na mtiti unaoendelea kwa mashabiki kuweza kuwasusia wasanii, na yote aliyoyataka ni Diamond Platnumz kwa ile kauli yake ya kusema kwamba watu wafanye kazi waache kulalamika, na hivi sasa mashabiki wanasema wasanii wafanye kazi na wao waache kulalamika kwamba shows hazitasapotiwa na mashabiki. So kila mmoja anamtupia upande wa mwenzie, na ni issue ambayo kila mmoja anaelewa kabisa kwamba interaction ya kile kinachozungumzwa kwa hivi sasa kiko sahihi, kutokana kwamba huwezi ukafanya movement yoyote ya kimziki bila ya kuwa na mashabiki wa kutosha.